Uliandika pale ukambosi birthday yake, wewe ukaandika Mama Kuki. Ulimbinafsisha mtoto ambao sio wake wa Aunty Ezekiel. Hii ina picha gani mzee wangu kumuita huyu Mama Kuki wakati mama yake yupo?
Ukiachana wote, Kuki anampenda sana wewe. Sana sana. Ni Kuki anapokuja kwangu lazima amuulizie huyo. Kwa hiyo kuna time inanichukua kama acha tu awe mama Kuki. Yeah, kwa sababu Kuki anampenda sana huyo. Hata tukiwa tunacheza tunafanya shit.
Na mimi nampenda sana Kuki pia. Tena sana. Yeah.
Okay. Kuitwa Mama Kuki ilikuwa ni sahihi wakati mama yake yupo?
No problem. Mama.
No, Masha, no, nataka Masha jibu hili.
Sasa mimi huyu ndo atakuwa ajibu kwa sababu huyu ndo alikuwa amepost.
Wewe kuitwa Mama Kuki ulijisikiaje?
Huyu ndo alikuwa amepost.
Okay, kwa hiyo mlipanga uitwe Mama Kuki.
Usini wewe. Hapana.
Uliona mtandaoni?
Ah, mimi nimekuja kuona ndio kwa sababu simepostiwa, nimeona mtandaoni. Eh.
Kwa wewe uko na mahusiano na Moze, labda mnatarajia kupata mtoto na mtapata mtoto inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Yaani wewe maswali yako nakujua.
Tuseme inshallah ndugu yangu.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Sasa ilitokea Mama Kuki anasema Moze hahudumii mtoto na wewe unatarajia labda huenda mkapata mtoto na Moze. Hii haukupa stress labda kama hahudumii mtoto huyu na huyu tutakaye mpata atakuwaje?
Kwanza kabisa mimi ningependa haya maswali haya umuulize mwenyewe kwa sababu babake hapa yupo ajibu.
Si unatarajia kupata mtoto na Moze?
Mboze yeye atakuwa ajibu kila kitu.
Okay, Moze, hii kitu kwako wewe ni mtu ambaye unampenda, watu wameona love na mwanao Kuki kubwa sana.
Niambie. Yeah.
Mebondi zuri na huenda akawa dancer. Sijui labda ndo plani hizo, lakini Mama Kuki amesema Hutaki wa dancer?
No. Afurahie tu maisha ya baba yake, ndio maana huwa anacheza naye, lakini asome tu aje tu kuwa mtu na kazi zake zingine, ila kama ikitokea atapenda dance nitasimama nyuma yake. Of course. Ni mtu tu ana hasira zake, ni mtu tu ana visilani vyake, ana chuki zake zingine huko, sio vitu vya kuvifuatilia sana. Lakini mimi na mwanangu tuna love ya kutosha. Anaposema sijui mtoto atakula upendo, hajai kushinda njaa mtoto anapokaa na mimi, hajai kuja akakosa cha kuvaa, yani hajai kukosa chochote Kuki anapokuja kwangu. Ni yeye tu alikuwa na hasira zake. Sasa siku nyingine anatakiwa atulize hasira zake, atulie, aangalie nini anataka comment, nini anatakiwa comment. Kashakuwa mtu mzima sasa hivi.
Wewe unawasiliana naye vizuri?
Sina mawasiliano naye kwa sababu kama ana shida na Kuki natakiwa nimpigie Kuki through kwenye phone, kwenye simu yake.
Okay. Wewe huna chochote unachojadiliana na auntie?
Sijui hata tutaongea nini brother.
Kwa ada za mtoto na kwa
Zinatumwa straight bila mikwaruzano.
anayetuma ada ni wewe au auntie?
Anatuma Masha.
Masha ndo anatoa ada ya Kuki? Masha ndo anatoa ada ya Kuki?
Haya, interview jamani ishie hapo.
Wewe unatoa ada ya Kuki? Unatoa ada ya Kuki?
Jamani kama polisi.
Okay.